Yao. Kuna maslahi gani ACT? Kwa hiyo niwaombe sana wanaotaka kuja kuungana na sisi, unganeni na sisi, na Mungu saidia. Nimekuta ACT Shinyanga ni ya moto vibaya sana, wakati mwingine hata kuliko kule. Chama kimekaa proper kushika dola. Mnaweza mkaona tu utaratibu uliopo hapa ni tofauti na kule. Sasa hivi tulikuwa tunarushiana ngumi, masela, manini, sio? Hapa kidogo tuna utulivu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo viongozi wangu wa ACT Wazalendo, na kwa historia nawaambia, kwa historia 2025 na ya siasa watakuja kukumbukwa chama cha ACT Wazalendo ni kama chama kilichozuia CCM kuendelea kutawala. Kitajulikana ni chama kinachopigania demokrasia ya vyama vingi, kinapinga kuwa na mfumo wa chama kimoja, kwa sababu tusiposhiriki uchaguzi tutawaacha CCM wapite bila kupingwa. Waza hivi, yani hapa Shinyanga huyu huyu Katambi ndo arudi hapo apite, au yule mwenzie na wale wenzie, maana nimeona kama kitchen party wameenda wamechukua fomu. Mimi wakati nakuwa na nyie mnajua, wazee wanakaa wanasema tumfate nani agombee ubunge, tumfate nani tumuombe agombee udiwani. Sio sasa hivi hizi habari wanazofanya, yaani wanaenda wao kuchukua fomu. Wazee ni wana Shinyanga, jueni pale pana biashara. Mtu aliwahudumia miaka 10, sasa hivi tena anaona arudi. Mtu amehudumia miaka 5 na amefanya vibaya, amehudumia miaka 5 amefanya zaidi vibaya, na anataka tena kaenda kwenye chama chao cha kijani hicho kuomba tena ridhaa. Mimi niwaombe wana Shinyanga, badilikeni, twendeni tukakomae. Watu wa kata Ngokolo wanajua mimi hata sitaki kuwa na mifano mingi wala mikubwa ya watu sijui wa Arusha wa wapi. Kata yangu ya Ngokolo 2015 nilitangazwa kirahisi. Nimetangazwa saa 10 usiku baada ya kuanza kuponda mawe kwenye ofisi ya mtendaji. Askari polisi wakasema tuko wachache, Masekelo kimenuka, Ndala kimenuka, hebu kama hivyo mtangazeni huyu. Hii kazi ya ushindi isiwe le mama kuletewa kwenye sinia. Tunataka tupambane, iwe kwa jiwe, kwa nguvu, kwa vyovyote. Na sasa hivi iwe noma na iwe noma tu. Mnanielewa? Kwani Kenya wanafanyaje hadi wanaitwa? Vyama vya upinzani mnakaa pembeni inakuwaje? Kwa hiyo ACT Wazalendo, majina ya viongozi wa ACT Wazalendo yataandikwa kwa kalamu ya dhahabu kwa historia ya kupinga kurudisha taifa kwenye mfumo wa chama kimoja. Mpo hapa mtaniambia leo, hata kesho mtanieleza. Tuna sababu nyingi sana Shinyanga za kuingia kwenye uchaguzi. Shinyanga hatuna stendi ya mkoa. Shinyanga hatuna jimbo letu zima. Halina kabisa hata chuo kikuu. Chuo kikuu tu imetushinda miaka yote. Hatuna. Mkoa utapataje mzunguko wa fedha bila kuwa na watu wapya hata 100,000 hapa? Tukawa na watu 40,000. Kwa nini mikoa mingine inakuwa na vyuo vikuu, kwetu Shinyanga hakuna? Jiwazeni tu, hata rais tu kufanya ziara hapa hawezi kuja. Kwa nini wanatuchukulia dharau kubwa namna hii? Na sisi tunaongoza kuingiza mapato kwa taifa, lakini hatujaamka tufikie sawasawa ili watuheshimu. Ninataka Oktoba turudishe heshima ya Shinyanga ili tuende sawa. Tunajua watakuja, wataanza kusema kiwanda cha nyama pale, wataanza kutusifu kiwanda cha nyama huku. Ni ukweli, kiwanda cha nyama imekuwa hadithi toka 77. Kaja huyu anapita hiyo hiyo, anakuja huyu anapita. Kwa hiyo niwaombe sana, tuingieni kwenye uchaguzi kwa ari na nguvu zaidi ya kwenda kupambana. Mnafahamu hapa mna mbunge moja ambaye ni naibu waziri wa ajira, kazi, vijana, ofisi ya waziri mkuu. Niambieni Shinyanga, kijana yupi amempa ajira huyu jamaa? Ajira ipi ameitengeneza kwenye mkoa wetu? Nani kijana wa Shinyanga ameajiriwa? Walemavu wapi wamesaidiwa? Badala ya kuangalia kuhangaika na walemavu, ndo anaamua kwenda kukodi chopa kuja kuwatimulia vumbi huku chini ili mkipate cha moto. Mimi nilikuwa na Freeman Mbowe kwa chopa, lakini tunakuja kupiga harakati, sio? Sio wewe mwakilishi wetu unaamua kurusha chopa Wakati wewe una jukumu la kuwasaidia walemavu katika mkoa wetu. Niwaombe sana, tubadilisheni fikra. Mnajua katika afya hakuna kitu chochote CCM wamefanya toka 2020 mpaka muda huu. Zahanati yetu kwa mujibu wa sera ya taifa ya afya, sera ya afya inasema hivi, nakaribia kumaliza, nimuite mashine ya kazi Mheshimiwa Mchinjita na mwenyekiti wa chama. Sera ya afya inasema hivi, kila kituo, kila kata kutakuwa na kituo cha afya. Kila ambacho kituo cha afya maana yake kunakuwa na mochwari pale, watu wanajifungulia pale, wanalazwa, operation ndogo ndogo zinafanyika kila kata, ndo sera inavyotaka. Katika kila zahanati, katika kila mtaa kunakuwa na zahanati, kwamba unapata huduma za awali ili uende kwenye kituo cha afya, uende kwenye wilaya. Hebu nyewe jiulizeni, kwenye mitaa yenu kuna zahanati ngapi? Wakija hapa CCM, ilani imetekelezwa, ilani papa papa kimeenda, mama anaupiga mwingi, mama papa. Wanakuja kutuambia wametengeneza zahanati 3, zahanati 6. Maana yake ni nini? Tunahitaji miaka zaidi ya 30 kuja kuitekeleza ilani kwenye jimbo la Shinyanga. Kataeni wana Shinyanga, kataeni kususa uchaguzi, njooni tushiriki uchaguzi, tuwatoe ma CCM, na haki ya Mungu inawezekana tukiungana, kwa sababu nguvu ya wengi ni nguvu ya Mungu na mambo yatakwenda. Ninaamini ndugu zangu, kuna mambo mengi sana ambayo mnajua, nimekuwa kanseli pale. Mnajua sasa hivi mnavyosumbuliwa na kitu kinaitwa hotel levy, kuna kitu kinaitwa service levy, kuna vitu vinaitwa ada na tozo. Najua zinawasumbua mkurugenzi kila siku, na wana Shinyanga hamna baya, mnalipa. Sasa hivi halmashauri yetu imepata mapato 100%, zaidi ya 100% ya lengo lao. Wamekusanya bilioni 6.6, bilioni 6.6 wamekusanya kupitia nyinyi tukwenda kujisaidia pale stendi pale, kile choo kile mnachoona, jamaa wanakusanya. Wamepata bilioni 6 kwa mwaka huu. Sasa jiulizeni, kuna lami ipi imejengwa hata kilomita 1 kwenye hizo bilioni 6? Na utaratibu uko wazi, ndio maana mimi nilikuwa pale council vikao mpaka usiku ndio vinaisha, sio sasa hivi inaisha saa 4. Nilikuwa nasimama naisimamia kweli, na wauliza kawaida tu kupata hizo mapato ya ndani, 60% lazima ziende kwenye shughuli za maendeleo, 10% ziende kwa vijana na watu wenye ulemavu. Lakini tujiulize leo hii kwenye hii mapato waliopata bilioni 6.6, je, vijana wenzangu, kina mama na watu wenye ulemavu, ni kweli mmepata zaidi ya milioni 600 kwenye vikundi vyenu? Ukienda pale ni usumbufu, hakuna kitu kinachotokea. Sasa kwa ajili ya muda napenda tu niwaonyeshe, na jambo hili linajulikana ni la kitaifa, na jambo hili zuri tu alituambia mtu mmoja anaitwa Job Ndugai, akatuambia ipo siku nchi yenu itauzwa. Alisema ipo siku nchi yenu itauzwa, nchi yenu itauzwa. Sasa hivi wamekopa, tunadaiwa trilioni 107, trilioni 107 kwenye deni la taifa. Tafasiri yake kwa haraka haraka hapa tulipokaa, kila mmoja anadaiwa 1,600,000. Wewe ukiwa na mke wako tayari inakuwa 3,200,000. Mkiwa na katoto kadogo mnako kazaa kesho na kenyeka na deni. Kwa hiyo kwako mkiwa na familia watu 10 mnadaiwa 10,600,000, alafu hujawahi kuishika, alafu hiyo hela inachukuliwa inaenda kununulia magoli ya mama, magoli ya CCM, magoli ya Simba. Alafu nyie tunabunga bunga tu, tuachie tena CCM. Haki ya Mungu tunaenda kufia kwenye uchaguzi.